Aina hizi mbili za mioyo, tunaweza kuwa tumekusanyika pamoja, lakini tunapokuwa tumekaa pamoja, lakini kwenye upande wa mioyo tuko makundi mawili tu, hakuna kundi lingine linaloongezeka nje ya hapo. Sasa ninapofundisha kwa aina za mioyo, unaweza kujaribu kuchunguza una moyo wa upande upi. Kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 16 anasema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria. Yaani waliokosea hawakufundishwa maneno ya Mungu watapotea tu hivyo hivyo wakiwa hawajajifunza. Na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Yaani waliofundishwa wakaidharau watahukumiwa kwa hiyo, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, sio wale wanaohubiriwa ndio wanakuwa watu wema, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Wale waitendao sheria. Hii sauti siipendi. Yes. Sio. Anasema kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa, yani wasiookoka, wasio na sheria, ambao hawajui, hawahubiriwi, wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, kama Kornelio na Lidia, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashtaki au kuwatetea. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Hebu hivyo. Yeah. Hebu ongeza sauti kidogo. Sauti hiyo hiyo. Yes, yeah. Yeah. Bwana apewe sifa. Sasa nilikuwa nataka nielezee kitu hiki kimoja. Paulo anamaliza na anasema hivi, iko siku Mungu atahukumu siri za mioyo ya watu, ya wanadamu sawa sawa na alivyohubiri. Lakini kitu kimoja, mioyo sasa ndio nataka tuangalie iko ya aina ngapi. Hizi aina mbili za mioyo ya watu ambazo zitasimama kwa ajili ya hukumu ya Kristo Yesu ile siku ya kutisha. Anasema kwa sababu kwa Mungu hakutakuwa na upendeleo. Wako watu mpaka sasa hawasikii injili hii tunayohubiria. Juzi Yohana nilipoenda kule, si ndio mara ya kwanza sasa kule, ndio mara ya kwanza kuweka mkutano, ndio watu na mashehe walikuwepo kwenye mkutano. Wanashangaa walokole ni kitu gani? Hawajawahi kusikia kwa habari ya injili. Wapo tu wanaoshuhudia shuhudia, lakini kuna maeneo mengine hata wanaoshuhudia hawapo. Hata Waroma hata Waanglikana hawajafika. Lakini siku ya hukumu Mungu anasema na hao nao wanakuja kwenye hukumu, wanahukumiwa pasipo sheria na wanapotea pasipo sheria. Kwa nini wahukumiwe wakati hawakusikia kwa habari ya kuhubiri? Biblia inasema dhamiri zao zitakuwa zinawashuhudia. Kwa asili mwanadamu alivyoumbwa ana kitu kinaitwa dhamiri. Dhamiri ni sauti ya mwanadamu ya ndani inayoweza kusema naye kabla ya kufanya tendo lolote. Aidha imtie moyo au imkataze. Dhamiri, unaweza kuwa umekaa hapo unataka kufunua mahali, inaweza kuambia funua, pana nyoka. Ukifunua umeshaanza kujihami, unaona hii, unaona nilijua. Wakati unataka kuiba muhindi, unakaribia Shika muhindi, dhamiri inasema utakamatwa. Hakuna sheria iliyokuambia usiibe, lakini unajua muhindi huu sio wa kwako. Sasa unataka kuanyua, dhamiri inasema utakamatwa kwa sababu huu muhindi sio wa kwako. Kuna mtu ameuliwa. Unapopinga ukikwanyua, anatokea mwenye hindi anasema huyo huyo. Dhamiri sasa nimekwambia, sasa anza kuiba. Sauti ya kibinadamu inasema ndani ya moyo wa mtu. Sasa hiyo peke yake, kwa sababu pasipo kuhubiri ile inatosha kumwambia mtu hiki kitendo si halali. We kaka peke yake. Kwa maana nyingine, hata kama hujaonywa juu ya jambo, dhamiri ukiwa nyumbani kwako umekaa inaweza ikakwambia ni saa ya kuwahi ibadani. Wahi sasa. Sasa unaweza kuikubali ile sauti au kuipinga. Kwa wale walio na sheria watahukumiwa kwa matendo ya sheria, kwa sababu watakuwa wamepangiwa utaratibu wa kufuata. Wanaposhindana na dhamiri zao zinapowakumbusha, hiyo pekee inatosha kwa hukumu, ila huwezi kujua malengo yao kwa sababu ni siri ya mioyo ya watu. Sasa hawa wote Biblia inasema hivi, sio wale waisikiao sheria, sio wale waliokaa kwenye kanisa la Mchungaji Msoloka wanaosikia habari za wokovu ndio wanaweza kutenda mambo ya wokovu. Anasema sio watakaohesabiwa haki mbele za Mungu, isipokuwa katika hao waliokaa kwenye kanisa la watu waliokoka, watakaohesabiwa haki mbele za Mungu ni wale waitendao sheria. Hiyo tunayo Biblia. Alafu si tuko wote hivi, alafu kuna siku Mungu anaanza kuzihukumu siri. Ndio unakuja kugundua, hebu niongezee leo kidogo. Unakuja kugundua kilichokuwa kwenye moyo wa mtu mwingine, kwa sababu sasa hivi hatuelewani. Yaani kwa sasa nikisema una mawazo fulani, naweza nikahisi na isiwe sahihi. Lakini wakati ule kila moyo unajua, kumbe huyu tulikaa wote, lakini mwenzetu alikuwa anawaza hivi, kumbe alikuwa anawaza hivi, kumbe alikuwa anafikiri hivi. Sasa nataka niongelee aina mbili za mioyo. Mbili. Moyo wa kwanza unaitwa moyo.